Siku zote nilijua adui wa mwanamke kwenye ndoa anatokea nje, lakini sikuwa najua kama adui anaweza kutokea hata ndani ya familia pia. Miezi 2 iliyopita, mume wangu aliniletea taarifa kuwa shangazi yake ambaye ni dada kabisa wa baba yake amekuja mjini kutafuta maisha. Kwa sababu ya heshima na upendo wangu kwa mume wangu, nilimpokea kwa mikono miwili, nikamtengea chumba kizuri na kumfanya kama mama yangu. Lakini haikupita hata wiki 2, mambo yalianza kubadilika kwa kasi ya ajabu. Huyu shangazi baada ya kujistiri kama mtu mzima mwenye heshima, ameanza tabia za ajabu ambazo zinanishangaza sana. Anaamka asubuhi au anakaa sebuleni jioni akiwa amevaa nguo za nusu uchi kabisa, kanga moja nyepesi ambayo inaonyesha kila kitu ndani. Nikiwa sebuleni na mume wangu, yeye anakuja kukaa vibaya kabisa bila hata aibu wala hofu. Kila nikimwangalia mume wangu naona jinsi anavyokosa amani na kuishia kuinamisha kichwa chini. Mwanzo nilizani labda ni bahati mbaya au ni ushamba wa maisha ya mjini. Kwa hiyo nikajaribu kuongea naye kwa upole peke yetu. Nikamwambia, shangazi, kule sebuleni kuna baba, naomba uwe unajistiri, unavaa vizuri. Lakini baada ya kubadilika alinijibu kwa dharau sana na kudai kwamba mimi ndo nina mawazo machafu, kwa kuwa huyo ni mwanaye wa kumzaa ndugu yake, hivyo hana cha kumficha. Tangu siku hiyo ndio kwanza ameongeza kasi. Siku hizi anapita mbele ya mume wangu akiwa anajinyonga nyonga kabisa, na hata mimi nikiwa sipo nyumbani, anabaki naye akiwa na mavazi hayo hayo. Mume wangu namuona anajitahidi sana kukwepa, lakini nafsi yangu haina amani hata kidogo. Kila nikitoka kwenda kazini, moyo wangu unalipuka kwa hofu na kile kinachoendelea ndani ya nyumba yangu. Nimejaribu kumwambia mume wangu amwambie ukweli shangazi yake na amtafutie upangaji mwingine au amtafutie sehemu nyingine ya kuishi, lakini mume wangu anasita na anahisi akimfukuza ndugu atamwona hana fadhila na anatawaliwa na mimi. Moyo wangu unavuja damu kusema ukweli. Nimeshindwa kuvumilia kuona mwanamke mwingine anatembea nusu uchi mbele ya mume wangu. Jamani, nimchukulie hatua gani huyu shangazi kabla sijaharibu ndoa yangu? Au nimpe mume wangu chaguzi kati yangu na shangazi yake, anataka kubaki na nani hapo nyumbani? Naombeni mnipe ushauri wa busara jamani.